Allahi wa barakatuh. Na mimi pia sina budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kunikutanisha nanyi siku ya leo katika hafla hii ya kuwaaga na kuwapongeza wanafunzi waliofanya vizuri zaidi. Lakini mimi ninapewa muda mchache, huwa na kawaida naongea sana. Kwa maana hiyo, naomba msikilize kwa makini. Wanafunzi ambao mmeshapata elimu ya kutosha katika chuo hiki cha maadili, mimi naita chuo cha maadili kwa sababu hapa mmekuja kufunzwa mema na mnakatazwa maovu. Haya maadili ambayo mmefunzwa hapa, mwende mkafanyie kazi huko mnakokwenda, mwende mkawe viongozi wazuri, mkawe walimu wazuri, ili muwasaidie wale ambao hawana uwezo wa kufika hapa au hawakujaliwa kufika hapa, sawa, na wao wafaidike na elimu ambayo mmeipata hapa. Mimi nasema hii ni investment, hiki ni kitega uchumi cha kuzalisha watu wema ambao watalinda maadili ya Watanzania. Kwa maana hiyo, isiwe mmetoka hapa mmeingia huko mitaani mkafanya mambo yale ambayo ni ya kipumbavu, hayakubaliki, mkaanza kuvuta bangi, mkaanza kunywa pombe, mkaanza kufanya machafu mbalimbali. Huko mkenda mtakuta kuna marafiki wengi ambao hawana maadili, msende mkawafuata, mkaja mkawa wenye kujuta. Allah Subhanahu wa Ta'ala alishasema katika Qur'ani yake tukufu, Surat Al-Furqan aya 28, anamzungumza mtu ambaye alimfuata rafiki mwovu hapa duniani, anapata majuto siku ya Kiyama. Anasemaje? Baada audhu billahi minash shaitani rajim, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, ele wangu, ele wangu, nisijali mfanya fulani kuwa rafiki yangu, wakati wewe unajuta unakwenda motoni. Kwa maana hiyo, isiwe elimu ambayo umekuja kuichuma hapa ukaenda ukaitumia vibaya. Mimi nasema husnul khatima ndio inayotakiwa. Utoke hapa uwe mtoto mwema, uwe mwalimu mwema, ukawafundisha wenzako kule. Nimetoka kule Pemba, wananiambia afande, ukienda huko Tabora wape salamu, waambie Pemba tunao maadili, Wapemba tunao maadili. Tunataka na nyinyi mwige mfano wa Pemba, na nyinyi mkafundisha watu maadili, ili Watanzania wote wawe na maadili. Baada ya hayo, nimekuwa dakika chache, naomba niishie hapo. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.